Na naibu rais William Ruto amewataka maafisa wa utawala kuonyesha utendakazi wa hali ya juu kwa mujibu wa katiba wanapotoa huduma zao kwa Wakenya. Mgombeaji huyo wa chama cha UDA alisema iwapo atachaguliwa kuongoza nchi hii, serikali yake itabuni mikakati ya kufufua uchumi wa nchi ambao umedorora. Aliyasema haya alipoongoza kampeni katika kaunti za Nandi, Busia na Bungoma siku ya Ijumaa. Wycliffe Okech na habari hizo kwa kina.
Mnamo Ijumaa, naibu rais William Ruto aliongoza chama chake cha Kenya Kwanza katika kaunti za Nandi, Busia na Bungoma, akiwarai wakazi kuunga mkono mfumo wake wa kiuchumi almaarufu Bottom-up iwapo watachaguliwa kushika hatamu za uongozi.
Ili kupunguza gharama ya maisha, tutateremsha bei ya mbolea kutoka 7,000 ya handshake mpaka shilingi 2,500, ndio tuwasaidie wakulima wote watuzalishie chakula, chakula ifike hapa kwa wingi, bei ya chakula ipungue, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Jameni.
Wakati huo huo, Ruto alitoa wito kwa maafisa wa utawala wa mikoa kuonesha utendakazi wa kupigiwa mfano hasa wakati wa kutoa huduma kwa Wakenya.
Harambee!
Ruto alifafanua kwa kina mpango wa Kenya Kwanza wa kufufua na kuimarisha uchumi wa taifa.
As Kenya Kwanza, ukisoma manifesto yetu tumeweka Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana, na tumesema kila mwaka tutaweka bilioni 200 kwa mambo ya textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na kazi ama biashara, ajisimamie, asimamie familia yake.
Na tunajua kura ya urais itaenda kwa William Samoei Ruto, na tunawaomba ndugu wa Busia msimame na sisi kama tukiwa jamii za Western.
Kampeni za Kenya Kwanza katika eneo la magharibi mwa nchi zitaendelea siku ya Jumapili, huku misururu ya mikutano ikipangwa kufanyika katika kaunti za Kakamega na Vihiga. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Busia.